Wakati Mungu anapotumana inaandamana na neno lake. Bwana akatumana katika Bahati akasema, enendeni mwambie ya kwamba watatubu dhambi zao na kunirudia. Hivyo ndivyo Bwana alivyosema ya kwamba tuwaambie ya kwamba mkaweza na kutubu dhambi zenu na kumrudia Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba mtubu dhambi zenu na mkarudie Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka siku ya leo na jioni ya leo. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ambao unayesikia sauti hii, ni vyema kusikia na ni vyema kufanya jinsi Bwana Yesu anavyosema, maana anasema ya kwamba mkatubu dhambi zenu na mkaweza na kumrudia Mungu, mkaweza kumrudia Mungu. Maana watu wa Mungu ya kwamba wengi wamemezwa na dunia, wengi wamemezwa na ulimwengu huu, wanatenda mapenzi ya dunia, lakini Mungu aliyekuumba anataka utende mapenzi yake, ili ya kwamba watu wa bahati tukarudi katika neno la Mungu, ili kwamba watu wa bahati tukarudi katika njia za Mungu. Maana nataka nikuambie ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo hakuna hofu ya Mungu, hakuna kuogopa Mungu. Mtu anatenda jinsi anavyotenda, lakini nataka nikuambie jioni ya leo Bwana Mungu anasema ya kwamba tukatubu dhambi zetu na tukamrudie Bwana Yesu, maana hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Jioni ya leo watu wa bahati ni siku ambayo Bwana ametumana ukanyenyekee ukamrudie Mungu. Ni kwa sababu yule atakayeokoa ulimwengu ni Mwokozi Yesu Kristo. Ulimwengu haitaokolewa na wanadamu, ulimwengu utaokolewa na Yesu Kristo. Na ndiposa anasema vile watu wa Mungu, ni kwa sababu siku ya leo watu wamepitia mateso, wanasema sijui viongozi, sijui mambo ya dunia, lakini nataka nikuambie mambo mazito yapo, lakini yule aliye solution ya mambo ni Yesu Kristo, yule aliye solution ya mambo yote. Na ni kwa sababu siku ya leo Bwana ametumana kwa ajili yako. Mungu ametumana kwa ajili yako mwanaume, Mungu ametumana kwa ajili yako ili kwamba ukatubu dhambi zako, ili kwamba ukamrudie Mungu. Maana Mungu anapotazama anaona watu wakitenda maovu na haijamfurahisha. Na harufu ya dhambi inamfikia Mungu mbinguni. Bwana anasikia harufu ya kila aina ya dhambi, harufu ya usherati, harufu ya ulevi, harufu ya wizi, harufu ya kila aina ya uovu, na akatumana ili ya kwamba tukamrudie. Ni kwa sababu watu wa Mungu, nataka nikuambie, yawezekana siku ya leo umefungwa na mnyororo wa dhambi, lakini siku ya leo Yesu anakuambia kwamba ukatubu dhambi zako na kumrudia, na hapo ndipo atakuokoa ukisikia ujumbe wa Mungu na kumrudia Mungu. Maana hivyo ndivyo Bwana Yesu anavyosema. Nataka niingie kwa neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu akinena, yeye ananena kama neno lake, hawezi sema kinyume na neno lake, anasema jinsi neno limesema. Na kama Yesu alitutuma mahali hapa tuambie mkamrudie Mungu na mwachane na dhambi, hivyo ndivyo alivyosema katika neno lake, ili ya kwamba tukanyenyekee. Ni kwa sababu Bwana anataka tunyenyekee. Usiangalie utajiri wako, usiangalie umaskini wako, usiangalie urefu wako, usiangalie ufupi wako, usiangalie yani jinsi ulivyo. Ni kwa sababu hiyo ni mambo ambayo Bwana hataiangalia. Kile Mungu anataka ni tunyenyekee, maana siku ya hukumu inakuja ambayo haitatambua tajiri, haitatambua maskini. Hiyo siku itatambua yule atakayekaa kama neno la Mungu. Jioni ya leo, watu wa Mungu, nataka tuingie kwa neno la Mungu. Ni kwa sababu Bwana ambaye siku ya leo tunataka baraka. Ni kweli wengi wanapenda baraka, lakini jiulize siku ya leo, umeweza kumtii anayebariki ama unataka baraka tu? Unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akuponye, unataka Mungu akutendee mambo, lakini wewe hukai kama neno. Nani atakaye kubariki? Nani atakaye kuponya?
Nani atakaye kuongoza kama hutaki njia za Mungu? Je, anayebariki ni Mungu, anayeponya ni Mungu, anayeinua ni Mungu, anayepeana uzima ni Mungu, anayehukumu ni Mungu. Je, na wewe unapenda hayo mazuri, je, utaipokea wapi? Na uko katika dhambi, uko katika uovu. Nataka tuingie kwa neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 4 mstari wa 17, Mathayo 4 mstari wa 17. Maandiko inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wa bahati, watu wa Mungu, maandiko inasema vyema ya kwamba Yesu akaenda mji wa Galilaya akasema hivi. Wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wa bahati, wanaume wa bahati, vijana wa bahati, wanawake wa bahati. Yesu anasema nini katika maandiko? Ya kwamba akasema, tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini watu wako kwa dunia, watu wanafikiria mambo ya dunia, watu wanafikiria jinsi utaitwa bilionea, jinsi utaitwa milionea. Ni vizuri kuwa na nyingi, lakini nataka siku ya leo jiulize, maana hii dunia uko na miaka ngapi? Nataka nikuulize, ulikuwa na mababu, ulikuwa na mababu wa kitambo, lakini siku ya leo hatuwaoni. Ni kwa sababu nini? Ulimwengu umepewa miaka michache sana, lakini wewe badala ufikirie jinsi utakavyokaa na njia za Mungu. Watu wa bahati, siku ya leo tunafikiria jinsi dunia itakayokaa vizuri, utakaotajirika. Lakini nataka nikuambie, kuna wengi walipata mingi, lakini siku ya leo wako jehanamu. Kuna wengi walikuwa wanaitwa multibillionaire, kuna wengi walikuwa wanaitwa mapresident, lakini wakakufa kwa dhambi. Siku ya leo wanalia jehanamu kama tajiri wa Lazaro. Nataka nikuambie, Bwana anakuambia utoke kwa dhambi. Umekuwa katika mateso ya ulevi miaka mingi, umekuwa katika mateso ya pombe miaka mingi, umekuwa mateso ya sigara, mateso ya miraa, mateso ya kila ya bangi na madawa, lakini yule atakaye kufungua ni Yesu Kristo. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9, hapo ndipo Bwana anasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, umekuwa kifungo ya ulevi. Nataka nikuambie ni wakati wako wa kutubu, ni wakati wako. Bwana amekutumana juu yako, Mungu ametumana juu yako, kwa sababu uko katika kifungo ambao shetani amekufunga katika ulevi wa kila aina, ili akutese na mwisho wako uweze kuangamia katika moto. Lakini siku ya leo nataka nikuambie wewe ambaye umekuwa katika mateso ya ulevi, ni wakati wako wa kutubu. Bwana atakuongoza, Yesu atakusamehe, Yesu atakufungua. Hivyo ndivyo anavyosema. Wewe ambao umefungwa na usherati na ukahaba, ya kwamba unatoka kwa hii ndoa unaenda kwa hii, uko kwa mwanaume huyu, uko kwa mwingine, uko kwa mwanamke mwingine, mambo ya mipango ya kando, usherati na ukahaba. Bwana Mungu anasema ya kwamba na tukatubu, kwa sababu siku ya leo hatuteseki katika ndoa. Unatoka hapa ukiwa Mpango wa kando, mwanaume ako na wanawake wengi, anasema ya kwamba ati mpango wa kando ni hekima. Hivyo ndivyo tunavyosema ati mpango wa kando ni hekima, lakini nataka nikuambie mpango wa kando ni ukahaba na ni dhambi ambayo itakayofanya uhukumiwe, ni dhambi ambayo itakayofanya mwanadamu arushwe katika moto milele na milele. Kwa nini umekuwa katika dhambi? Kwa nini Bwana anakuambia utoke kwa dhambi? Anakuambia utoke kwa usherati. Mungu anasema toka kwa ukahaba. Bwana anasema umekuwa katika mambo ya wizi. Hauwezi, ukiangalia kitu ya mtu unasema hii nitaenda nayo. Nataka nikuambie wewe hatarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini umekuwa katika hiyo hali? Ni wakati wako wa kutubu dhambi zako, ni wakati wako wa kubadilisha mwenendo wako, na Yesu atakufungua. My brother, my sister, Mungu ametumana ili kwamba anakupenda. Angalia upendo wa Mungu, hata kuangamiza kabla ujue ukweli, hata kubali uondoke duniani kabla usikie ukweli. Maana ukweli, maandiko inasema utasikia ukweli na ukweli itakutia huru. Ukweli ni kwamba njia ambayo umepitia kama ni njia ya dhambi, ni wakati wako wa kubadilika, ni wakati wako wa kubadilika. My brother, my sister, ni wakati wako wa kubadilika, ni wakati wako wa kuondoka katika masengenyo, ni wakati wako wa kuondoka katika uongo, ni wakati wako wa kuondoka katika kuabudu miungu ingine. Maana tumefanya miungu wengi. Kuna mtu amefanya pesa kuwa mungu wake, ya kwamba hauna haja na Mungu, umeweka pesa mbele kuliko Mungu, umefanya pesa kuwa mungu wako, umefanya biashara kuwa mungu wako. Kwa nini ndugu yangu? Na yule aliyekuumba anakuita siku ya leo ili ya kwamba utoke kwa giza uje kwa mwangaza. Yesu anakuambia ili ya kwamba akuokoe. My brother, my sister, ni wakati wako, ni wakati wako ubadilishe, ni wakati wako ukaweza kubadilika, ukaweza kuenenda na njia za Mungu. Wacheni tutoke katika hilo. Wewe ya kwamba siku ya leo tunasema ati mahali utakapo saidika, wengi wanaenda kwa wachawi, wengi wanaenda kwa waganga, lakini nataka nikuambie mwisho wa wachawi na waganga ni katika moto wa milele. Wewe ambao unaweka ati biashara yako iendelee, unaenda kwa wachawi, mambo yako ndoa iendelee, endeni kwa wachawi. Hivyo ndivyo hata mnaletewa vibandiko mingi sana za wachawi, lakini siku ya leo ya kwamba wachawi na waganga mwishoni katika moto, na wewe ya kwamba umewafanya kuwa Mungu wao, wamefanyika kuwa Mungu wako wakati unawaabudu na utahukumiwa. My brother, my sister, ni wakati wa leo Bwana anakuambia utoke kwa dhambi ukamrudie. Tafuta Mungu wakati huu anapatikana. Tafuta Mungu, maana unangoja wakati utakuwa mzee, ati hapo ndipo utakapotubu. Wakati utakuwa mzee. Nataka nikuambie, wengi wanasema oh, nitabadilisha mwenendo wangu wakati nitakuwa mtu mzee. Nataka nikuambie, watu wanaondoka duniani wakiwa na miaka michache. Hata watu wa miaka 10 wanakufa, mtu wa miaka 20. Na wewe ambaye unangoja ati ya kwamba utarekebisha njia zako umwabudu Mungu katika roho na kweli, wakati utakuwa mzee. Maisha yako haiko mikononi mwako. Katika dunia watu husomeshwa maisha yako iko mikononi mwako. Hapana, maisha yako haiwezi kuwa mikononi mwako. Maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Kama ingekuwa mikononi mwetu, tungejua ya kwamba wakati utaondoka duniani. Maisha ya mwanadamu haiko mikononi mwake.
Watu wa bahati, na ndiposa unaona hata hawa viongozi wakubwa wakubwa wanakufa hata mtu akiwa na security kama 1000 na bado anaenda, maana maisha yake iko mikononi mwake. Maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu, na ndio siku ya leo anakuambia kwamba ni vizuri sana ubadilike, uondoke kwa dhambi, uondoke kwa uovu, ili kwamba Bwana na akaweza kukuokoa. My brother, my sister, ni wakati wa leo ya kwamba Yesu anakuita. Ni wakati wa leo ya kwamba Yesu anakuambia jinsi unavyoongea, jiangalie sana, jinsi unavyotembea, jiangalie sana, maana siku ya hukumu inakaribia, siku ambao wengi watalia, wengi watalia, wengi watalia, ni kwa sababu ya matendo yao. Hiyo siku itakuwa ya kilio, maana matendo uliyokuwa unatenda utahukumiwa. Ulikuwa katika ofisi lakini ukaitumia kwa ufisadi, utahukumiwa, utahukumiwa. Ni kwa sababu Bwana anataka tukaweza kurekebisha na kuweza kutubu dhambi zetu. My brother, my sister, ni wakati wa leo, ni wakati wa leo ya kwamba Mungu anakuambia utoke kwa giza. Ni wakati wa leo Bwana anakuambia utoke kwa giza, utoke kwa njia za shetani, njia za dhambi, ili ya kwamba akakuokoe. Maana siku inakuja hukumu na utahukumiwa kwa sababu ya matendo yako mabaya, utahukumiwa kwa sababu ya njia zako mbaya, na mwisho wako utakuwa mbaya. Ni kwa sababu utakuwa kilio kama siku ya leo hautachukua hatua na kusema ya kwamba sitaendelea na mabaya, nitaweza na kutubu dhambi zangu. My brother, my sister, ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini sisi tumelala kwa dhambi, sisi tumelala katika mambo ya uovu. Unapendezwa na maovu sana, unapendezwa na ufisadi, unapendezwa na wizi, lakini jioni ya leo Bwana Mungu anakuambia ukatubu. Tumrudie Mungu, watu wa bahati, turudi katika njia za Mungu, turudi katika matendo ya kumpendeza Mungu, turudi kumfurahisha Mungu, maana hivyo ndivyo anavyosema. Watu wa Mungu, ni wakati wa leo, maana siku ya kesho haujui. Ni wengi mliandana nao mwaka huu, mwaka mliandana nao vizuri, lakini siku ya leo waliaga. Hii nataka nikuambie, ukifa na dhambi, ukifa na dhambi, uondoke duniani ukiwa mtenda dhambi, utalia milele kwa sababu ya matendo yako. Duniani ulikuwa unafurahia, ulikuwa unafurahia sana ukiwa kwa usherati, ulikuwa unafurahia ukiwa kwa ulevi, ulikuwa unafurahia ukiwa kwa ufisadi, lakini wakati utakufa itakuwa kilio, kwa sababu pale jehanamu itakuwa mateso, itakuwa kuangamia. My brother, my sister, unafurahi ukifanya dhambi, lakini pale kwa moto itakuwa mateso ya milele. Ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kubadilisha mwenendo wetu, na ili ya kwamba Bwana akaweza kutuokoa. Ni wakati wako uondoke katika njia ambazo hazimfurahishi Mungu. Nataka nisome katika kitabu Isaia 59, Isaia 59, maandiko inasema hivi, Isaia 59 kuanzia 1, maandiko inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafirikiza ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu Nimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Watu wa Mungu, maandiko inasema mkono wa Mungu haujapungukiwa kuokoa, wala sikio lake Mungu si zito lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu imewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake Mungu, hata hataki kusikia. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema, maana kile kinamtenganisha mwanadamu na Mungu ni dhambi. Kile kinatenganisha mwanadamu na Mungu ni dhambi. Wakati ambapo unafanya dhambi, unajitenga na Mungu, unajitenga na aliyekuumba, yule aliyesulubishwa msalabani. Wakati unafanya maovu, unaingia kwa usherati, unaingia katika uovu wa ukahaba, ulevi, wizi, ufisadi. Hapo ndipo unajitenga na Mungu, maana Bwana anasema hata hataki kusikia. Ni kwa sababu matendo yako yamekuwa mabaya. Mungu anapokutazama anaona njia zako ni za dhambi, na alikufa kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili yako, ili ya kwamba Yesu yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Huwezi ingia mbinguni bila yake Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia ya uzima wa milele. Yeye ndiye mkombozi anayeokoa. Yeye ndiye Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Siku ya leo ndugu yangu, ni heri siku ya leo ukameditate neno lake Mungu, uondoke kwa uovu, uondoke kwa njia zako mbaya, ili ya kwamba ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana hivyo ndivyo Bwana anavyosema, hivyo ndivyo Bwana anavyotaka, ili ya kwamba tukabadilishe njia zetu kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Maana dunia na raha zake zitaondoka, mwisho wa mambo yote umekaribia. Katika Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 maandiko inasema mwisho wa kila jambo umekaribia, mwisho wa raha za dunia umekaribia, mwisho wa raha ambazo zinatufurahisha umekaribia, umekaribia. Wakati ndugu utaamuka ujikute kwa hukumu, utaamuka ujikute kwa hukumu. Ulitafuta pesa miaka yako yote, lakini haukutafuta Mungu. Ulitafuta mambo ya uovu miaka yako yote, lakini ukasahau kutafuta Mungu. Mwenendo wako ulikuwa mbaya, kuongea kwako ni matusi. Ni vizuri sana watu wa bahati tukarekebishe, tumrudie Mungu, maana Mungu anasema nirudieni, muachane na dhambi na mumrudie Mungu, kwa sababu huyo ndiye aliye na suluhisho. Hata suluhisho ya maisha haya iko na Yesu Kristo. Maisha haya atakayeokoa, atakayefanya mambo ni Yesu Kristo. Yeye ndiye solution ya mambo ya dunia, maana mateso yamejaa ulimwenguni. Je, yule atakayejiokoa ni yule atakayemkimbilia Yesu. Watu wa Mungu, watu wa bahati, ni wakati wako ujiulize, ni wakati wako ujiulize, maana uko kwa dunia. Nataka ujiulize, je, nikiondoka duniani nitaenda wapi? Jiulize siku ya leo. Ni kwa sababu mwenendo wako umekuwa mbaya, na maandiko Mungu ameweka uzima wa milele na akaweka moto wa milele kwa watenda dhambi na shetani. Je, nataka ujiulize, maana duniani miaka ambayo umepewa na Mungu, kama utaishi, nataka ujiulize, je, utavumilia moto wa milele? Siku ya leo kuna mawakili duniani, ati mtu anaweza ua atafuta wakili, lakini pale mbinguni wakili ni mmoja ambaye ni Yesu. Hapo hatatambua utajiri wa mwanadamu ama umaskini wa mwanadamu ama ukubwa wa mwanadamu, atahukumu mwanadamu kadiri na matendo yake. Kwa hivyo kama umekuwa katika mauaji, ni wakati wako wa kubadilika. Kama umekuwa Katika njia zako zitakuavya miba, maana unaavya miba bila kuogopa. Ni wakati wako wa kubadilika, ni wakati wako wa kubadilika, maana wauaji hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kama unaavya mimba hawezi rithi ufalme wa mbinguni, ila utubu dhambi zako na urekebishe njia zako. Kama matendo yako ni ya kuua, wauaji hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni heri ukatubu dhambi zako, ni heri ukaamuke na kuachana na giza, ukamkimbilia Yesu Kristo ambaye atakaye kuokoa. Yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye anayeokoa, yeye ndiye mkombozi ambaye siku ya leo ametumana bahati ili ya kwamba watu wa Mungu mukabadilishe njia zenu, maana maisha haya ni ya muda mchache sana. Maisha haya, ndugu yangu, ambao unayechukua kwa kiburi ni maisha ya muda mchache sana. Umepewa hata miaka 100 ni kitu kidogo mbele za Mungu, maana maandiko inasema ati miaka 1000 ni kama siku moja ya Mungu. A thousand year, it is like one day before the Lord. Miaka 100, miaka 1000 kwa neno la Mungu, hata wale wakala wako hakuna aliyefikisha miaka 1000, na Mungu anasema miaka 1000 ni kama siku moja kwake. Je, mtu wa Mungu, wewe unaweza unasema wewe niko na miaka mingi duniani. Je, na maisha yako unaitumia mabaya? Nataka nikuambie ile hatari iko mbele yako ni hatari kubwa sana, maana aliyekufa na dhambi asubuhi saa analia jehanamu na hakuna second chance. There is no second chance. When you die, there is no second chance, my brothers and sisters. Hakuna second chance. Siku ya leo kuna chance ya kutubu dhambi zako. Siku ya leo kuna chance mama ya kuachana na uovu, mzee ya kuachana na uovu. But I tell you the truth, ukifa na dhambi, there is no other chance. Hakuna chance ingine Mungu atakupatia. Ni kwa sababu umepatiwa maisha ukaitumia mabaya, ukaitumia kwa ulevi, ukaitumia kwa ukahaba, ukaitumia kwa wizi, ufisadi na kila mambo mabaya. Maana siku ya leo tunasema oh, nataka nifanye kazi, unaifanya kwa ufisadi. Siku ya hukumu hakuna mtu atakayenenda amwambie Mungu excuse ati alikuwa kwa kazi, alifanya ufisadi kwa kazi. Hata hao viongozi wakubwa wakubwa ambao wanakula nchi watasimama mbele ya kiti cha enzi. Mbele za Mungu hajui President Ruto, mbele za Mungu hajui President kule Biden, hawajui. Anajua neno lake na atambui ukubwa wa mwanadamu hapa duniani. Unasema oh, mimi ni askari naweza chukua hongo. Utahukumiwa na hongo yako, maana hautaenda mwambie Bwana ati nilikuwa askari ndio nilichukua hongo, nilikuwa chifu ndio nilichukua hongo. You will be judged by the Lord. Mungu atakuhukumu, maana ofisi ulio lazima utii, lazima ukae na jinsi za Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, maana Bwana ametutuma na kutumana kwa Mungu. Angalia, hata hatukuwa tunajua elimu inaitwa bahati. Bwana anatutuma ili ya kwamba tukawaambia mrekebishe, mtoke kwa dhambi. Wamama wazee, tokeni kwa dhambi, turudi kwa neno, maana neno la Mungu ndio litakaokoa, kwa sababu wengi wako katika udanganyifu wa manabii wa uongo, wamedanganywa na ndiposa wengi wanapenda baraka. Mtu anapenda baraka lakini hataki kukaa na njia za Mungu. Je, ninakuuliza, nani atakaye kubariki uko kwa dhambi na unatafuta baraka? Je, lazima uachane na maovu ili hata unapoita Mungu anakusikia, ili unapomwita Mungu anakusikia, anakubariki, na kuna baraka iliyo zaidi ya baraka ambayo ni uzima wa milele. My brother, my sister, ni wakati wako, ni wakati wako ukaweza kurudi kwa neno. Ni wakati wako ndugu, ukajiuliza, je, maisha yako umeitumia na pombe, umeitumia na madawa, umeitumia na miraa? Je, Na maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Jiulize, je, maisha ambayo unatafuta, unaamuka